Wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na fadhila zake akatuwezesha tukakutana tena hivi leo katika mikutano yetu hii ya kila Alhamis. Alhamdulillah. Tulitaalaki kutafuta miongoni mwa ikhwani tunaokuwa nao mashehe zetu kina Sheikh Saidi, kina Sheikh Mabuga, lakini kwa bahati mbaya sana wameshughulishwa na mambo ya hapa na pale, na mimi alhamdulillah, pamoja na kuwa nimeshughulishwa hapa na pale, nimebahatika kupata mpenyo kidogo kiasi ya dakika 20 hivi, tunaweza tukawa pamoja katika kipindi chetu hiki. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kukumbushana yenye faida kwetu na yawe yenye kutusaidia na yaingize katika mizani ya matendo yetu. Lakini hapa kuna mvua nyingi kidogo, sijui kama ninasikika vizuri. Okay, kuna mvua nyingi kidogo hapa nje.
Unasikika vizuri Sheikh Suleiman?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, tukiwa tupo katika kukaribia mwezi wa Ramadhani, tukibakisha siku kidogo sana kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, pengine baada ya wiki moja au siku 8 tu tutakuwa tayari tumeshaingia ndani ya Ramadhani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kufika kuiwahi Ramadhani, na tunamuomba atuwezeshe kuweza kufanya amali ambazo anazozipenda zitakazotuongezea mizani ya matendo yetu. Shekhe anasema limadha Ramadhani, kwa nini Ramadhani tuipe uzito namna hiyo? Limadha kullu hadha alihtimami bishahri Ramadhani duna ghairuhu min ash-shuhuri, kwa nini tunaipa uzito sana mwezi wa Ramadhani ukilinganisha na miezi mingine? Hatupi uzito kwamba sasa umeingia mfungo 3, mfungo 4, umeingia mfungo 2, umeingia mfungo 6. Uzito tunaotoa katika mwezi huu wa Ramadhani unakuwa ni mkubwa zaidi ukilinganisha na uzito tunaotoa katika miezi mingine. Waljawabu anna li Ramadhani min alfadhaili walmazaya, jawabu la swali hili ni kwa sababu mwezi wa Ramadhani kuna fadhila na daraja ma laisa lighairihi, ambazo hazipatikani katika miezi mingine, min shuhuri alami, katika miezi yote 11 iliyosalia katika mwaka mzima. Wa min dhalika, na katika jumla ya fadhila na daraja zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, annahu shahru, kwamba mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi alladhi ambao kwamba nuzila fihi alquran, imeteremka ndani ya mwezi huo Qurani, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Shahru Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, alladhi, ndiyo mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qurani, hudan linnasi, Qurani ambayo ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na ni yenye kubainisha, ni mwongozo wenye kubainisha mambo, ukaweka wazi haki ikajulikana na batili ikajulikana, walfurqan, na yenye kupambanua baina ya haki na batili kama tulivyoeleza. Kwa hiyo hili ni moja katika jumla ya kufanya mwezi wa Ramadhani ukawa ni mwezi bora na ni mwezi wenye daraja ya juu kabisa ukilinganisha na miezi mingine. Wa kaifa la, kwa nini isiwe hivyo? Wa huwa, na katika mwezi huu unzila, imeteremka kitabu, imeteremka kitabu ambacho ndiyo huda, ndiyo mwongozo wa watu, mwongozo ambao yahdi bihi Llahu, anaongoza kwa mwongozo huo Allah subhanahu wa ta'ala kuwaongoza watu subula salami, njia ile ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia na anaipenda. Na pia kwa wale ambao wataufanyia kazi Allah subhanahu wa ta'ala akiwaahidi kwamba malipo yaliyokuwa makubwa na mazuri kabisa, kama ambavyo kwamba imekuwa hii Qur'ani ni hujja kwetu sisi, itatusimamia na kutujengea hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tusipokaa katika mstari wa sawasawa, kama alivyosema Allah, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, hakika ya hii Qur'ani la dhikrun laka, ni ukumbusho kwako wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali waliqaumika, na kwa watu wako, Lakini haishii hapo tu, wasaufa tusaluna, mtakuja kuulizwa juu ya hii Qur'ani. Tutakuja kuulizwa sote, sitakuja kuulizwa juu ya hii Qur'ani. Qur'ani mmeishi nayo vipi? Mmeifanyia kazi vipi? Imewaelekeza vipi? Vipi imewaongoza? Vipi imeweza kuwawezesha mkasimama katika mstari wa sawasawa? Hii Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ikiwa kama ambavyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Qur'anu hujjatun laka au alaika, Qur'ani itakuwa ni hoja yako, ni hoja ambayo inayokutetea wewe, au alaika, au itakuwa ni hoja inayokushughulikia, inakushtaki, inakwenda kukusimamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inakuwa ndio DPP wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hujjatun laka au ghairuka, au laka, hujjatun laka au alaika. Qur'ani ni hoja yako au alaika, au itakuwa DPP mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inaenda kukusomea mashtaka, inaenda kukushtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo, kwa daraja hiyo, kwa namna ambavyo Qur'ani imeteremshwa na ikawa ni mwongozo kwa watu, basi miongoni mwa sababu za kufanya mwezi wa Ramadhani ukawa na daraja kubwa na mazaya ambayo wanachuoni wanaipa uzito ya kukumbushana mara kwa mara ili kuchukua hatua zinazostahiki na kuyapata yale ambayo yanayotakiwa katika mwezi huu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fihi, katika mwezi huu tusfadu shayatin, wanafungwa mashaitani. Mashaitani wanafungwa katika mwezi huu. Kama mashaitani wanafungwa, wewe ukiwafungua katika mwezi huu wa Ramadhani utamtafuta nani wa kuwafunga mashaitani hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tusfadu shayatin, mashaitani wanafungwa. Sasa kama mashaitani wanafungwa, wewe ukenda ukawafungua, utamtafuta nani wa kuja kuwafunga hao mashaitani baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameshawafunga? Sasa kwa kuwa yeye amewafunga, amewadhibiti, amewaweka katika mahabusu, amewaweka chemba, wewe unaenda kuwafungua, basi unatakiwa umtafute nani wa kwenda kukufungulia hao, au nani wa kwenda kuwafunga hao mashaitani baada ya wewe kuwafungua hali ya kuwa ameshafungwa. Lakini watughlaqu abwabu nirani, na katika mwezi huu wa Ramadhani inafungwa milango ya moto. Ikiwa milango ya moto inafungwa, wewe ukiifungua milango ya moto utamtafuta nani wa kukufungulia? Allah subhanahu wa ta'ala anaifunga milango ya moto ili kuwamiminia rehma waja wake. Wewe ukaifungua milango hiyo, ukaona tabu kufungwa kwa milango ya moto, ukaona kero kwako wewe, ukaamua uifungue milango ya moto, basi utamtafuta nani wa kwenda kukufungulia milango hiyo? Lakini pia watuftahu abwabul jinani, inafunguliwa milango ya pepo. Milango ya pepo katika mwezi wa Ramadhani inafunguliwa. Kama milango ya pepo inafunguliwa, wewe ukenda ukaifunga, utamtafuta nani wa kwenda kukufungia milango hiyo? Nani wa kwenda kukufungulia? Allah subhanahu wa ta'ala ameifungua milango ya pepo, kila anayetaka aje aingie katika milango hiyo. Wewe ukaamua kuufunga mlango huo wa pepo, basi utamtafuta nani ambaye wa kwenda kukufungulia mlango huo? Sasa kama hivyo ndivyo, basi ipo kila sababu ya kuipa uzito ili kuchukua hatua za dhati kuhakikisha milango iliyofungwa haifunguliwi na milango iliyofunguliwa haifungwi. Ndio maana inapewa uzito Ramadhani kabla ya kuingia na baada ya kuingia, wanachuoni wanaipa uzito mwezi huu wa Ramadhani. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illahi fihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani mutaqa'un minan nari, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaachilia huru, anawaondolea adhabu ya moto, hawatoingia katika adhabu ya moto waja wake. Wadhalika fi kulli lailati, na hilo ni kila usiku katika mwezi wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka mbali waja wake na adhabu ya moto. Sasa kama hivyo ndivyo, basi ni wepi hao ambao wanaowekwa mbali na adhabu ya moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fi kulli lailatin min Ramadhani, katika kila usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani. Swala la kuachwa huru na adhabu ya moto fi kulli lailati, habari ya kusema kumi la mwisho, kumi la hivi na hivi, haya ni mambo mengine ala kulli hal, lakini fi kulli lailatin, katika kila usiku Allah Subhanahu wa Ta'ala utaqa'u minan nari, anawaachilia huru watu, anawatoa watu kuwatangazia kwamba huyu hatoingia katika katika adhabu yangu ya moto. Fi kulli lailati hatta yanqadhi Ramadhana, mpaka Ramadhani inamalizika. Kwa hali hiyo inapewa uzito mwezi wa Ramadhani ili mimi na wewe tuweze kuchukua nafasi na tukaingia katika kundi hili la watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaachilia huru, anawafungulia, akawaondolea, akawatangazia kwamba hawa si katika watakaoingia katika moto. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia anna liswaimi, hakika kwa mfungaji, inda fitrihi, wakati wa kufuturu, da'watun la turaddu, akiomba dua basi dua hiyo inakuwa haikataliwi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yanaifanya mwezi wa Ramadhani kuwa na daraja ya juu kabisa, kuwa na daraja ambayo ni tofauti na miezi mingine na kufanya ipewe uzito wa hali ya juu. Mimi na wewe tu ndio tusipe uzito wa Ramadhani kwa idha mtungaji wa kitabu cha Safinatu Salati anasema haya hayapuuzii, hayaachi haya ila sahi, ila mtu anayesahau au mutasahilu au mwenye kupuuzia au lai au asiyejua. Sasa mimi na wewe aidha kwa kupuuzia kwetu au kwa kutojua kwetu au kwa kudharau kwetu, basi ndiyo fadhila hizi tutaziacha zitupite. Ala kulli hali tunakumbushana haya ili zisiwe zenye kutupita fadhila hizi. Kama hivyo ndivyo, basi pia jambo la pili la kuliangalia la kasumtu, tunafunga kwa ajili ya nani? Tunafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man swama ramadhanan imanan wa ihtisaba. Hadithi hii inaonesha wazi kabisa sio wote wanaofunga wako katika mstari wa sawa sawa, sio wote wanaofunga wako sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man, yeyote yule, swama Ramadhana, atakayefunga Ramadhani imanan wa ihtisaba, hali ya kuwa na imani ya kweli, wahtisaba, na kutaka malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yaliyotangulia katika makosa yake. Sheikh Ibn Battali anasema akisherehesha hadithi anasema imanan yuridu tasdiqan bi fardhihi wa bithawabi min Allah ta'ala ala siyamihi wa qiyamihi, akimaanisha man sama Ramadhana imanan bimaana tasdiqan bi fardhihi, kuisadikisha kwamba hili ni jambo la lazima kwa kila Muislamu afunge, lakini pia wa bithawabi min Allah, na kupata thawabu na kupata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala siyamihi wa qiyamihi, kwa kule kufunga na kusimama kwake usiku. Basi huyo ndo anaingia katika man sama Ramadhana imana. Lakini hisaba yuridu bidhalika yahtasibu thawabu ala Allah, anafungwa kwa ajili ya kutaka malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wengine waenda afunga kwa sababu watu wengi wanafunga na yeye inabidi afunge ili isiwe tabu. Kwa hiyo ala kulli hali, hili ni katika jumla ya sababu za kupelekea kuipa uzito funga hii ya Ramadhani. Lakini funga ya Ramadhani kuna namna kuna mambo ambayo yanayotakiwa mtu ayatunze na ayachunge katika mwezi wa Ramadhani, na hizo inakuwa ni sababu za kupata ikhlas, za kufanya ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Takhallusu min kulli anwa'i al-batil, kujiepusha, kujivua, kujiondoa na kila aina ya mambo yaliyokuwa ya batili, kila mambo yaliyokuwa maovu na machafu. Mwezi wa Ramadhani mtu anatakiwa ajiepushe nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yadu qaula zur, mtu yoyote asiacha maneno machafu, maneno mabovu, maneno maovu, man lam yadu qaula zur wal amalu bihi, na kuacha vitendo vya uongo, vya uzushi, vitendo vya vichafu, wal jahlu, na mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga, mambo ya hovyo, mtu asiyeyaacha hayo, basi falaisa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Ndio maana ikawa Ramadhani Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa, mmefaradhishiwa ninyi funga ya Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu ninyi.
Ili iweje? La'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu hauwezi kupatikana kienyeji. Ucha Mungu hauko ovyo ovyo. Ucha Mungu unapatikana kwa kufanya juhudi. Lazima watu wafanye juhudi ndio ataupata ucha Mungu, ndio atapata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kukaa tu hivi alafu ukasema wewe ni mcha Mungu. Hapana, kuna mambo inabidi kuyaacha ndio utakuwa mcha Mungu. Kuna mambo inabidi kuyafanya mtu ndio atakuwa mcha Mungu. Ramadhani inakuja kumwandaa mtu afikie awe na daraja ya ucha Mungu. Miongoni mwayo Ramadhani kumfanya mtu ikamkataza, ikamuepusha na mambo machafu, mambo ya uongo, maneno, vitendo vichafu, vitendo vya uongo, vitendo vya uzushi, mambo yasiyoeleweka, mambo ya hovyo. Sasa mtu yeyote anafunga alafu ana vitendo vya ovyo, anakuwa hajielewi, anakwenda ovyo ovyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falaisa lillahi hajatan, Mwenyezi Mungu hana haja na mtu huyu fi ayada ta'amahu wa sharabahu, akaacha kula na akaacha kunywa. Wewe piga maji tu. Ndio maana watu wanakuambia wewe ngoja nikupe maji tu unywe, kwamba ushafungulia. Unafunga Ramadhani unakuwa muongo, unafunga Ramadhani kila miaka, Ramadhani ngapi mtu umefunga, lakini bado haijakufanya wewe mcha Mungu. Wewe ndo muovu, wewe dhalimu, wewe tapeli, wewe mzushi, wewe mbabaishaji, wewe una kila aina ya mambo machafu yamekujaa. Ramadhani gani wewe unazofunga wewe? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man lam yadu qawla zur wal amalu bihi wal jahlu, asiacha maneno machafu, mambo machafu, vitendo vichafu, vitendo vya kijinga, vitendo vya kipuuzi, mtu huyo hana haja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aache chakula chake, anajipotezea muda tu, kuacha kula, kuacha kunywa, kuacha hiki na kile, mtu huyo anajipotezea muda tu. Kwa hiyo ala kuli hali, mtu kwa kule kufunga kunamwezesha, kunamuandaa mtu kuweza kuacha matendo machafu na vitendo vichafu na mambo yote yaliyokuwa maovu. Lakini pia as-sawmul haqiqiyu, saumu ya uhakika, saumu ile funga hasa. Funga hivi, kuna saumu la awam, wanachuoni wanasema kuna saumu la awam, kuna saumu ya watu wote, kuna saumu tu ya jumla tu, funga tu, na kuna saumu haqiqi, funga hasa yenyewe ile ndiyo ambayo inayopata malipo hayo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote anayefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala akategemea apate malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yeye yaliyotangulia katika makosa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanachuoni anatuambia as-sawmul haqiqi, funga ya sawasawa, funga ya uhakika. Laisa siyamu fil islami huwa mujarradu tarku at-ta'ami wash-sharabi wash-shahwa. Funga sio kuacha kula, funga sio kuacha kunywa, na funga sio kuacha mtu kustarehe na kupumzika na mkewe. Na ndio maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho anasema, mtu yoyote yule atakayekuwa amesahau, alafu manshariba, atakaye kunywa au atama, atakaye kula na washariba na akanywa mchana wa Ramadhani sahawan, kwa kusahau, basi aendelee na funga yake, fa inna Allah, haki ya Mwenyezi Mungu ndo amemlisha na amemnywesha. Hebu fikiria, umefunga funga ya Ramadhani, funga ya uhakika kabisa, alafu ikakutokea bahati mbaya ukapiga glasi ya maji pale au ya juisi ukaipiga. Sasa sio tu mtu mpaka, yani unapiga glasi ya maji umepiga kabisa, pengine ukashiba kabisa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema endelea na funga yako. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ndo amekunywesha wewe na amekulisha wewe funga maji hayo. Hebu fikiria, kila mtu nadhani atakuwa katika daraja hii. Mtu mwingine anaweza tu akajipigia glasi, mwingine anajificha akajifungia ndani akapiga glasi, hawezi kuwa katika daraja ya saumul haqiqi. Kwa hiyo funga sio kuacha kula, kuacha kunywa, kuacha mtu kustarehe na hali yake, hiyo sio maana yake. Fahadha awanu siyami, hii ni funga duni kabisa. Walakinna siyam, lakini funga saumul haqiqi huwa alladhi, ni funga ambayo yatadhammanu, inakusanya kafu sam'i wal basari wal lisani wal yadi wal rajul wal rijli wa sa'iri aljawarihi ala al-athami. Funga ya saumul haqiqi, funga hasa tunayozungumza, funga inayozungumzwa ambayo mtu akifunga anakuwa yeye amesamehewa makosa yake yaliyotangulia. Funga ambayo mtu akifunga laisa lahu Falaisa lahu jazau, haina malipo isipokuwa malipo anayejua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kullu amali ibn adam lahu, ibada zote za mwanadamu za kwake, illa siyam, ila funga, fa innahu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu mimi na mimi nitailipa. Funga anayoilipa Allah subhanahu wa ta'ala ni saumul haqiqi, funga ambayo yatadhammanu, inakusanya kafu sam'i wal basari, inamziwia mtu na kusikiliza na kuona, ikamziwia mtu masikio yake, walbasari na macho yake, walisani na ulimi wake, walyadi na mkono wake, warijli na mguu wake, wasairi ljawarihi na viungo vyake vyote 360 alivyonavyo mwanadamu, kama vilivyotaja mafsali 360 na vingine alivyonavyo. Anil athami, akajiziwia kuacha na mambo machafu, mambo ya madhambi, mambo ya ovyo, mambo ya kile aliyokuwa yasiyostahiki. Hiyo ndiyo funga ya sawasawa, hiyo ndiyo funga inayofanya tadhammanu sawmul qalbi anil himami diniya wal afkari dunyawiya. Funga inakusanya kuwa na hima, moyo ukaipa uzito, ukatafakari juu ya dini na kuiangalia dunia katika macho ya sawasawa. Dunia hii inatakiwa iangaliwe katika macho ya sawasawa. Inna lillahi ibadun futana talaqu dunya lamma khafu fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujja wattakhadhu saliha al'amalu fiha sufuna. Inna lillahi ibadun futana, Mwenyezi Mungu anawaja wenye akili, wenye uelewa, wenye upeo wa kutafakari mambo. Nadharu inna lillahi ibadun futana talaqu dunya, wameiacha hii dunia, nadharu fiha, wameiangalia jicho la pana kabisa. Falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana, walipoiona kwamba hii si ya kudumu, tunapita huu, jaaluha lujja, wakaifanya hii ni bahari yenye kina kirefu, yenye mkondo mrefu. Wattakhadhu salihal amali, kama bahari yenye kina kirefu. Wattakhadhu salihal amali, wakafanya amali njema, fiha, katika hiyo bahari yenye kina kirefu. Sufuna ndo majahazi. Hii dunia ni mkondo wenye, ni bahari yenye kina kirefu, yenye mkondo mrefu na mpana kweli kweli. Jahazi yako inatakiwa iwe mzima kweli kweli, ikipigwa upepo iweze kustahamili, ivumilie, ipambane, ihimili vishindo vya baharini. Vishindo vya baharini sio vya mchezo. Tembea katika bahari kubwa hizi, kuna vishindo vyake sio vya kawaida. Kwa hiyo ala kulli hal unatakiwa uangalie kwamba amali njema, waja wema wakaiangalia hii dunia katika jicho lile la kuiona hii ni mkondo wa bahari wenye kina kirefu, halafu amali njema salihal amali, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema tilka darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadi. Tilka darul akhirah, tunapozungumza nyumba ya akhira, nyumba ya mafikio ya wacha Mungu, nyumba ya mafikio ya watu wema, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadi, tumeiandaa kwa watu wasiotaka makuu duniani, wasiotaka ufisadi duniani, wasiotaka ufedhuli duniani, wala wasiotaka ukubwa, wale wasiotaka mambo ya ovyo kabisa. Najaluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadi, hawataki uluu, hawataki ukubwa, hawataki hiki, hawataki hiki. Wao wapo katika mstari wa sawasawa, wanaiangalia wakatafakari hii dunia, wakatafakari juu ya maisha ya akhera, wakaiangalia. Hao ndio watu wanaofunga katika funga iliyokuwa ya sawasawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa siyamu min al-akali wash-shar, kufunga sio kuacha kula na kuacha kunywa, innama siyamu anil lagwi warrafathi, funga ni kuacha laghawi na machafu na uovu, ndio funga ya sawasawa. Kwa hiyo tunapeana haya ili watu waweze kuchukua hatua za sawasawa zile zinazostahiki. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ruba swaimun, wengi katika wafungaji, laisa lahum, hakuna wanachopata illa juan wa atshan, ila wanapata kushindana njaa na kiu tu. Badala ya kupata amali njema, wao wanashinda njaa na kiu tu, hakuna wanachokipata zaidi ya kushinda njaa na kiu tu. Sasa tunapeana tahadhari za kuchukua na kuyafanya muhimu yanayohitajika kufanywa, kiwepo ndio mashekhe wakatuwekea ala hadhir rasuli lahi sallallahu alaihi wasallam. Lazima tupite katika mstari ule aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, mstari aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuna saa nilikupa karatasi kwambia niwekee hapo au sivyo?
Nimesahau.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita katika njia ya sawasawa kufuata katika yale aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kana Ramadhani yahusu Ramadhana min alibada, mwezi wa Ramadhani alikuwa anajihusisha kufanya ibada mala yahusu ghairuhu min ash-shuhuri, tofauti kabisa na miezi mingine ambayo alikuwa anafanya ibada maalum, kujipinda, ikiwepo kusoma Qur'ani. Kila mwaka mwezi wa Ramadhani alikuwa anateremka Jibrilu alayhi salam, alikuwa anakuja kumfundisha kudurusu ile Qur'ani. Mtume salama ameteremshiwa ile Qur'ani, anakuja Jibrilu alayhi salam, anakuja kukutana naye na kumfundisha Qur'ani. Kwa hiyo al-iktharu min anwa'i ibada, kufanya wingi wa ibada, ikiwepo kufanya wingi wa kusoma Qur'ani, kufanya wingi wa kuleta dhikri binafsi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama na mambo mengine ambayo yanayostahiki kuyafanya. Ala kuli hali, tumeona leo tutabaruku kwa uchache hayo pamoja na pirika pirika za hapa na pale tulizonazo, lakini alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikisha tumeweza tukayapata mawili matatu haya. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kuwa yenye faida na ya manufaa kwetu sisi sote wasemaji na wasikilizaji, na atuwezeshe Allah subhanahu wa ta'ala kuitekeleza funga ya Ramadhani, atufikishe Ramadhani tunamuomba, na atuwezeshe kuitekeleza, kuitumikia haswa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtumikia ndani ya mwezi wa Ramadhani vile inavyotakiwa, ili tuweze kupata rehema zake na fadhila zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Sheikh Saidi, sijui kama alhamdulillah.